Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpaka mahali tumefika, nani anahisi kubarikiwa?
Amen.
Pigia kwanza sadaka zetu ya makofi. Haleluya.
Amen.
Kabla tukatoe sadaka zetu ili tukapate kusemezana neema kwa ajili ya ibada ya leo. Haleluya.
Amen.
Nataka nikunenee neno moja katika anga yako.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Asubuhi tumeambiwa Mungu akafungua mbingu akanyeshea watu wake mvua ya baraka.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yule mama alikuwa na damu for 25 years.
Yes. Yes.
Alikuwa ametembea kwa matabibu lakini hakupata uponyaji.
Ndio. Ndio.
Alikuwa ameenda kwa waganga lakini hakupata uponyaji.
Yes. Ndio.
Alienda kwa Kilunja, Kilunja hakumsaidia.
Yes. Ndio.
Akaenda kule baharini, bahari haikumsaidia.
Ndio. Yes.
Akavuka mpaka Tanzania, akaenda mpaka Nigeria, lakini hakupata msaada.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini siku kama siku ya leo akasikia habari za Bwana Yesu, akasikia Yesu anapita katika ule mji, akasikia Yesu anapita katika ule mtaa, na akasema sitakaa hapa tena, sitaendelea kukaa hapa chini tena.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu walikuwa wamemwacha wakaenda kwa makutano, maanake alikuwa na aibu ya damu, alikuwa anatokwa na damu, ninaona alikuwa ananuka vibaya.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya! Watu walikuwa wamemtega, hakuna mtu alikuwa na haja na yeye, watu walikuwa wameshamwacha.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini siku kama siku ya leo aliposikia habari za Yesu akasema, sitakaa hapa, nitaamuka, nitaenda, nitajisongeza kwa Yesu, hata kama kuna makutano.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Akasema, nikilinguza pindo la nguo lake, niko na imani nitapona, niko na imani nitafunguliwa, niko na imani nitaenda mbali kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maandiko inatuambia wakati mama alipolinguza ile pindo la nguo la Yesu, magonjwa yake ikafika mwisho, hiyo roho ya damu ikafika mwisho, mahangaiko ikafika mwisho, madeni ikafika mwisho, laana zikafika mwisho katika jina la Yesu.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na siku ya leo kuna mtu mahangaiko anafika mwisho.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu taabu yake inafika mwisho.
Yes.
Kuna mtu mahali pale laana zitafika mwisho.
Ndio.
Kuna mtu mahali pale alikuwa amehangaika, hiyo roho ya mahangaiko inaenda kufika mwisho katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Amen. Yes.
Kuna mtu mahali pale alikuwa ameteseka na kuhangaika na kufinyiliwa kwa ajili ya wachawi, kwa ajili ya waganga, kwa ajili ya madeni, kwa ajili ya laana.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Siku ya leo hiyo hali inafika mwisho na akapata kuona utukufu wa Jehova.
Yes. Amen.
Na usema na Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Yule mama akaona utukufu wa Bwana, akaona uponyaji wa Bwana, akaona mema ya Bwana, akainuka mahali pale akaanza kumsifu Jehova, akasema Jehova anaweza, akasema Jehova anatenda, akasema Jehova anaponya, akasema Jehova anafungua, akasema Jehova anasamehe, akasema Jehova anatakasa, akasema Jehova anarejesha katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na hiyo ndio maombi yangu siku ya leo.
Ndio. Yes.
Bwana akatenda katika maisha yako, Jehova akatenda katika nyumba lako, Jehova akatenda katika mwili wako, Jehova akatenda kwa ajili ya watoto wako, Jehova akatenda katika ndoa yako, Bwana akatenda kwa ajili ya biashara.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wacha Bwana akapate kutenda na kwa ajili ya kanisa lake, kwa ajili ya madhabahu yake, kwa ajili ya huduma yake, kwa ajili ya wachungaji wake, kwa ajili ya wamama, kwa ajili ya wazee, kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya wasichana.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wacha Bwana akapate kutenda siku ya leo.
Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Alivyomtendea yule mama, nataka nikuombee siku ya leo.
Yes. Ndio.
Wacha akatenda katika maisha yako.
Yes.
Yule mama alimuona Yesu, hata siku ya leo unaenda kumuona Yesu.
Ndio. Yes. Yes.
Maanake Yesu aliyokuwa jana yako siku ya leo na ndiye atakayekuja hata siku ya kesho, kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Yeye habadiliki, yeye habanduki, yeye ni yule yule jana, leo na milele.
Yes. Yes. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Unapoenda kutoka mahali hapa, your life will never be the same again.
Yes. Ndio.
Yule mama alipokutana na Yesu, maisha yake ikabadilika.
Yes. Ndio.
Toka na sifa za Bwana, ukisema hakika Bwana ametenda.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ambia Bwana hakika Bwana ametenda.
Yes.
Ambia mwenzako hakika Bwana ametenda.
Hakika Bwana ametenda.
Mzee mtu mwambie Bwana ametenda.
Bwana ametenda.
Nakundi niye mundu mwe Yesu noikie chama.
Yesu ni wikie chama.
Ai.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Bwana chama.
Eh.
Unacha. Wewe usereiwe.
Eh.
Bwana pesi.
Amen.
Yaani Yesu ameshatenda.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yesu ameshatenda.
Yes.
Yesu ameshatenda.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna huyu mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Isaia.
Yes.
Leo sababu Isaia.
Isaya.
Isaia alikuwa ni nabii katika taifa la Israeli.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Akachanguliwa na Mungu.
Yes.
Mungu akampaka mafuta na akamfanya kuwa nabii katika taifa la Israeli, ili akapate kutabiria watu wa Mungu, ili akapate kuwanenea watu wa Mungu habari za urejesho, habari za baraka, habari za matumaini.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Maanake walikuwa wamekosa matumaini.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini katikati ya hiyo hali, wakati wake alipokuwa akitabiri, maneno yanasema kulikuwa na mfalme, na huyo mfalme hakuwa anamjua Mungu na hakuwa anamcha Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akafinyilia mtumishi wa Bwana Isaia asije akatangaza habari njema, akazuia Isaia asije mahali pale akaponya watu wa Bwana, akazuia Isaia asije mahali pale akarejesha watu baraka zao.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Lakini namshukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo, maana yake siku kama siku ya leo, ambia watu siku kama siku ya leo
Yes. Ndio. Siku kama siku ya leo mambo ikabadilika.
mambo ikachange. Ambia mwenzako things wana gonna change
Things were gonna change.
siku ya leo.
Siku ya leo.
Haleluya.
Amen.
Yaani siku kama siku ya leo mambo ikabadilika kwa ajili ya Isaia.
Yes.
Maanake maandiko yanasema wakati ule mfalme Uzia alipoanguka, alipokufa, hapo ndipo Isaia alipomuona Bwana.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yaani alikaa miaka yote akiwa ameokoka, lakini hakuwa ameona miujiza ya Bwana, hakuwa ameona matendo ya Bwana, hakuwa ameona Jehova mahali pale akitenda.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Lakini wakati Uzia alipoanguka chini, wakati Uzia alipoanguka chini, Isaia akamuona Jehova.
Yes. Ndio. Yes.
Kuna mtu siku ya leo anaenda kumuona Jehova.
Ndio.
Kuna mtu siku ya leo anaenda kupokea miujiza.
Amen. Yes.
Kuna mtu siku ya leo anapokea matendo makubwa.
Amen. Yes. Ndio.
Maanake aliyekuwa anaitwa Uzia katika anga yako siku ya leo ameenda chini kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Amen.
Leo ameachilia anga yako, ameachilia njia yako, ameachilia maisha yako, ameachilia huduma yako, ameachilia nyumba lako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. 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 Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Isaia kifungu cha 6 kuanzia mstari wa kwanza. Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimwona
Nataka siku ile mfalme Uzia alipokufa, na ni siku ya leo,
Bwana ameketi katika kiti cha enzi
na nilimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha
kilicho juu sana na kuinuliwa sana,
kilicho juu sana na kuinuliwa sana,
na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
Juu yake walisimama maserafi,
Juu ya Jehova palisimama serafi,
kila mmoja alikuwa na mabawa sita,
na kila mmoja alikuwa na mabawa sita,
kwa mawili alifunika uso wake,
na kwa mawili akafunika uso wake,
na kwa mawili alifunika miguu yake,
na kwa mawili akafunika miguu yake,
na kwa mawili aliruka.
na kwa mawili akarukaruka.
Wakaitana kila mmoja na mwenzake
Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi.
wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
Dunia yote ikajaa utukufu wa Jehova.
Na misingi ya vizingiti
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Yaani vazi la nguo lake likalivaza hekalu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na duniani mote ukajaa utukufu, na sauti ya malaika ikasikika mahali pale wakiitana wakisema mahali pale, mmoja kwa yule mwingine, wakasema mtakatifu, wakasema mtakatifu, wakasema mtakatifu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana ni Bwana wa majeshi, nayo dunia ikajaa utukufu, dunia ikajaa baraka, dunia ikajaa ukombozi, dunia ikajaa wokovu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Watu wa Jehova wakaokolewa, wakafunguliwa, wakawekwa huru, mateka wakaachiliwa, wakaenda kumsifu Bwana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Wakati ile sauti iliposikika katika hekalu la Bwana, maandiko inasema naye misingi ikatingizika, misingi ikatingizika.
Yes. Ndio. Yes. Amen. Amen.
Maanake sauti ya Jehova ilisikika.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako sauti ya Jehova inaposikika, misingi inatingizika, milima inapasuka, miamba inaanguka, makaburi inafunguka, wateule wanachomoka, baraka zinaachiliwa, uzima unaachiliwa.
Sauti ya Jehova inaposikika, misingi inatikisika, milima inapasuka, miamba inaanguka, makaburi inafunguka, wateule wanachomoka, baraka zinaachiliwa.
Haleluya!
Amen.
Yaani waliponena mmoja kwa mmoja, sauti ikasikika ndani ya hekalu la Bwana, ikatingizika mahali pale, misingi ikatingizika.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hivyo ndivyo inavyotingizika. Ule walikuwa wamefunga baraka zako, walifunga maono yako, ule alifunga nyumba lako, ule alifunga sepo yako, wakafunga ndoa yako, wakasema utaendelea.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Unatingizika saa hii.
Yes.
Nasema kunatingizika, nasema kunatingizika, nasema kunatingizika.
Ndio. Yes. Yes.
Ah!
Yes.
Ambia mwenzako kunatingizika.
Kunatingizika.
Nguza Mwambie kunatikisika.
Kunatikisika.
Usimtikisie mtu. Mwambie misingi inatikisika. Mwambie inatikisika.
Kunatikisika.
Haleluya.
Amen.
Yaani ikatikisika.
Yes.
Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake,
Kukafanyika nini? Na misingi ya vizingiti ikatingizika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, naye nyumba ya Jehova ikajaa moto.
ikatikisika kwa sababu ya sauti yake yeye aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu,
Ndipo nikasema, ole wangu, ole wangu, ole wangu mwenye dhambi, maana nimepotea, maana mimi mtu mwenye mikono michafu, nami nakaa katikati ya watu wenye mikono michafu, na macho yangu yamemwona Jehova.
kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yameona Mfalme, Bwana wa majeshi.
Yaani Isaia akaona Jehova Bwana wa majeshi. Haleluya.
Amen.
Najua ulikuwa umezoea kuonanga wachawi, ulikuwa umezoea kuonanga waganga, ulikuwa umezoea kuona watu wakitendewa.
Yes. Ndio. Yes.
Siku ya leo utaona wakitendewa.
Ndio.
Wewe ndio unaenda kutendewa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Kuna mtu aliishi akisikianga watu wako na miujiza, lakini yeye alipata kuona miujiza.
Yes. Ndio.
Siku ya leo anapokea muujiza.
Amen.
Maanake Isaia alipokea muujiza.
Yes.
Alikuwa anasikia watu wanamuonanga Bwana, alikuwa anasikia watu wanga anatendewa, alisikia watu wanaonga anaponywa, lakini siku hiyo ikawa ni zamu yake.
Ndio. Ndio. Yes.
Yeye mwenyewe akamuona Jehova, akaona kiti cha enzi, akaona utukufu wa Bwana, akapokea baraka za Bwana zile zilikuwa zimezuiliwa na mfalme Uzia.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nataka nikuombee siku ya leo, aliyekuwa Uzia anga yako, Yesu akamuondoe ili ukaona utukufu wake, na useme na Yesu asikie na tena.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Yaani misingi ya vizingiti ikatikisika.
Yes.
Yaani misingi ya vizingiti ile kuna ngome.
Ndio. Yes.
Kule walikuwa wamefunga, wakachinja ng'ombe, wakachinja kondoo, wakaweka mbuzi, wakamwenga damu, wakasema utawainuka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Lakini wakati sauti ilipotikisika, iliposikika mahali pale, hiyo misingi ikatingizika, hizo madhabahu zikatingizika, hiyo miamba ikatingizika, yaani bahari ikatingizika, milima ikatingizika, kuzimu ikatingizika, kule makaburini woku katingizika.
Ndio. Yes. Amen. Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Na neema ya Bwana ikashuka kwa ajili ya watakatifu wake.
Amen. Amen. Yes.
Siku ya leo neema ya Bwana ikaje juu yako, neema ya Bwana ikaje juu ya nyumba lako, neema ya Bwana juu ya kazi ya mikono yako, kwa ajili ya watoto wako.
Ndio. Amen. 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 Yes.
I declare the grace of the Lord to be upon your work.
Ndio.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Wacha neema ya Bwana mbebe katika kanisa lake.
Amen. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usiwe na kuhangaika tena, wala kusumbuka, wala kuteseka, wala kuonewa, wala kudharauliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme na Yesu asikie na tena.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Wakati Isaia aliposema ako na midomo michafu na akasema amemuona Jehova, malaika akashuka katika ile anga.
Yes. Ndio. Ndio.
Nilikwambia asubuhi malaika anashuka ili akapata kushughulikia maisha yako.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ili akapata kushughulikia kazi ya mikono yako.
Yes.
Jehova akapata kuachilia malaika, akashughulikia watoto wako, akashughulikia ndoa yako, akashughulikia huduma yako, akapata kushughulikia kazi ya mikono yako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Malaika wa Bwana akaruka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Akaruka malaika wa Bwana.
Yes.
Na ameruka akitoka wapi?
Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia,
Kisha mmoja wa wale maserafi akaruka akamkaribia Isaia,
naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake,
naye alikuwa na kaa la moto mikononi mwake,
ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu.
ambayo alikuwa ameshalitoa katika madhabahu ya Jehova.
Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekunguza midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa.
Akangusa kinywa cha Isaia. Kwa hiyo kana Mungu akamwambia, tazama, mimi nimekungusia midomo yako, na maovu yako yameondolewa, na dhambi yako imefutwa. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Jehova akanyosha mkono wake wa kuume, akangusa kinywa cha Isaia, akaambia Isaia, tazama, hivyo nimekugusa kinywa chako, nimeshaondoa maovu yako na dhambi yako imefunikwa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Siku ya leo ninakuombea, Jehova anguze maisha yako, Jehova anguze ndoa yako, Jehova anguze huduma yako, Jehova anguze watoto wako, Jehova anguze kazi yako, akaondoa maovu ili akaachilie baraka, ile kazi ikusaidie, watoto wakusaidie, nyumba isimame, ndoa isimame, kanisa isimame.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Mungu akamunguza Isaia, akamunguza kinywa chake na kuombea siku ya leo, wacha Bwana akunguze, wacha Bwana akunguze, wacha Bwana akunguze, maana Bwana anguza yale magonjwa yanaondoka.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wakati Bwana anguza, laana zinaondoka.
Ndio. Yes.
Wakati Bwana anguza, sio tasa inaondoka, pigo anaondoka, mzigo unaingia kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme na Yesu asikie na tena.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Akamwambia vile Nimeshakuondolea uovu.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Yule mama akaliguza pindo la nguo la Yesu, damu ikaondoka, akabaki mahali pale akiwa amekauka.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Yule mama asubuhi aligusa Yesu, lakini saa hii Yesu anakungusa.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Leo mwenzako Yesu anakungusa.
Yesu anakunguza.
Haleluya.
Amen.
Na akamwambia hivi, nimekungusa, nimeshakuondolea maskini, nimekuondolea magonjwa, nimeondoa laana,
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Amen.
nimeondoa kisirani, nimeondoa hasira, nimeondoa kifo.
Amen. Amen. Amen.
Hakuna kifo katika nyumba lako. Na useme na Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Isaya alikuwa ameshastuka, akasema nitakufa, nitakufa kwa madeni, nitakufa kwa magonjwa, nitakufa kwa laana, nitakufa kwa kuhangaika, watu wameniacha, wamenipiga vita, ninatabiri lakini hakuna kusikia.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wanaosikia mahali pale hawatoi sadaka, nitakufa na njaa.
Yes. Ndio. Yes.
Mungu akaja akamgusa, akamwambia nimekuondolea aibu yako yote.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Mungu akunguze siku ya leo, akuondolee aibu, akuondolee kilio, aondoe laana, aondoe hiyo kifo, aondoe mahangaiko, aondoe magonjwa, aondoe utasa, aondoe masikini, akapate kuondoa mahangaiko na akapate kuachilia baraka zake ambazo ni baraka za milele.
Yes. Amen. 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 Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Akamuondolea, akamuondolea.
Yes. Ndio.
Isaya akabaki akiwa wazi, akabaki akiwa huru, akabaki mahali pale akitabasamu, akabaki akiwa na ushuhuda, akabaki mahali pale akitangaza matendo makubwa.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wakati alipokuwa amebaki mahali pale, Bwana Yesu apewe sifa, akabaki mahali pale akirukaruka katika nyumba la Bwana.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Pale pale sauti ikasikika ikiulizana mahali pale, tumtume nani aende kwa ajili yetu?
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Tumtume nani aende kwa ajili yetu?
Ndio. Yes.
Aende kwa hiyo familia, aende kwa hiyo mboma, aende kwa hiyo nyumba, aende kwa hiyo kijiji, aende kwa hiyo kampuni, aende kwa hiyo kanisa, ili kapate kuitendea mema na makuu na maajabu kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Amen.
Mungu anatafuta mtu siku ya leo mwenye ako tayari kwenda ili kupitia kwake miujiza kapate kuonekana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Isaya akasema niko hapa nitume, Baba, nitakwenda kwa niaba ya mbingu.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Maanake alikuwa ameshaona Mungu ametenda. Ndio nakwambia siku ya leo Bwana akatende miujiza ili ukapate kuwa na ushuhuda, ukapate kuwa na neno la kuambia wale wengine, njooni kwa Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Yesu anaokoa, Yesu anafungua, Yesu anafufua, Yesu anabariki, Yesu anatetea, Yesu anapigania.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nasema hey!
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwanzo Isaya akatendewa na Jehova, naye Jehova akamwambia nataka nitumane mwenye ataenda, mwenye ako na ushuhuda, akashuhudia watu wangu ili wakuje kwangu, nikapate kuwaokoa, nikapate kuwaponya, nikapate kuwainua, nikapate kuwatetea, nikapate kuwahifadhi katika nyumba langu kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Isaya akasema niko hapa Baba, nitume.
Yes.
Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema,
Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema,
nimtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
nimtume nani? Nani nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Ndipo nikasema mimi hapa nitume mimi.
Naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, ulizeni kusikia.
Naye akaniambia enenda ukawaambia watu wangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akatumwa na ujumbe wa habari njema kwa ajili ya watu wa Jehova, kwa ajili ya kanisa la Bwana, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya miji, kwa ajili ya taifa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Akapeleka habari njema, watu wakaache dhambi, wakaache maovu, wakaache njia zao mbovu, wakamgeukia Bwana, ili Bwana akawabariki, ili Bwana akawainue, Bwana akawaokoe, Bwana akawatendee kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Maanake walikuwa na kilio, walikuwa na jangwa, walikuwa na kiangazi, kulikuwa na ukame, kulikuwa na utasa, kulikuwa na njaa, kulikuwa na vita.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Watu wengi walikuwa wamekufa, waliishi kwa hofu, waliishi kwa uoga, lakini Isaya akatumwa na neno, akaambiwa, akaambia watu wangu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akatumwa kwa nyumba la Israeli, akawaambia kuna matumaini.
Yes. Ndio.
Ambia mwenzako kuna matumaini.
Kuna matumaini.
Ambia mwenzako kuna matumaini.
Kuna matumaini.
Hata kama ulikuwa na magonjwa, hata ulikuwa na jangwa, hata kama kazi iliisha, akaambia kuna matumaini.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Asema kuna matumaini.
Yes.
Naambia mtu kuna matumaini.
Ndio.
Naambia mtu kuna matumaini.
Yes.
Nazungumza na mtu nikwambie kuna matumaini.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nasema kuna matumaini.
Yes.
Ayubu akasema kuna matumaini kwa ule mti uliokatwa ukapate kuchipuka na machipukizi yake ikapate kuwa na baraka, ikapate kuwa na nguvu, ikapate kuwa na ushindi, ikapate kuwa na matunda zaidi ya mti wa kwanza.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Maanake mti wa kwanza ulikuwa umekatwa.
Yes.
Naambiwa nikwambie kuna matumaini, kuna matumaini.
Ndio.
Ukainuke tena, hiyo biashara inuke tena, kazi ikainuke tena, ndoa ikainuke tena, familia ikainuke tena, watoto wainuke tena, anza kusaidia kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Au sema Bwana Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asikie na atende.
Hata kama kazi ilikuwa imeisha, naambiwa nikwambie kuna matumaini.
Yes. Ndio.
Hata kama ulifutwa kazi, sasa kuna matumaini.
Yes.
Mungu kuna matumaini.
Ndio. Yes.
Waja kufa moyo. Naambiwa nikwambie jipe moyo.
Ndio. Yes.
Wale watu wakaambia Bartimayo, Baba anakuita, jipe moyo, simama.
Ndio. Yes. Ndio.
Manake mwalimu ameitana. Nasema mwalimu ameitana, mwalimu ameitana, ako na habari njema, anasema kuna matumaini.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hata kama umefika mwisho, kuna matumaini siku ya leo, ukapate kuinuka tena.
Ndio. Yes. Ndio.
Kuna matumaini siku ya leo, hiyo ndoa inuke tena.
Yes. Ndio. Yes.
Kuna matumaini siku ya leo, ukapokea kazi ingine, ukapokea biashara, na hiyo biashara ikainuke, ukapate kuwa na faida.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haujapoteza mpendwa, naambiwa nikuambie kuna matumaini.
Yes. Ndio.
Ambia mwenzako kuna matumaini.
Kuna matumaini.
Wacha kufa moyo, wacha kufa moyo.
Yes. Ndio.
Walikuwa wamekufa moyo, walikuwa wamefika mwisho, wakakosa matumaini, maanake walikuwa wamehangaika.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Huyo mfalme alikuwa amewatesa.
Yes.
Najua umeshateswa na wachawi, umeshateswa na waganga, umeteswa na magonjwa, umeteswa na laana, umeteswa na maadui, mandugu wamekutesa, madada wamekutesa, watu wa nyumbani wamekuringa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naambiwa nikuambie usife moyo, jipe moyo, kuna matumaini.
Yes. Ndio.
Ule mti utachipuka, nasema mti utachipuka, biashara itachipuka, ndoa itachipuka, hiyo kazi itachipuka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Oh my Father, wacha kusema utakunywa sumu.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimeambiwa nikwambie kuna matumaini.
Ndio.
Gusa mwenzangu, mwambie kuna matumaini.
Kuna matumaini.
Ambia mwenzangu kuna matumaini.
Kuna matumaini.
Isaya ameshaona matumaini.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Isaya ameshatendewa tayari. Kwa hivyo akienda kuambia alikuwa na ushuhuda.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nami wakati nilipokuwa nikisimama, nimekusudia vile Bwana ameshanitendea.
Yes. Ndio.
So nikikwambia siku ya leo, Mungu anakutendea.
Yes. Ndio.
Unastahili uamini.
Yes.
Unasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Ambia mwenzako amini siku ya leo.
Amini siku ya leo.
Maanake Bwana anatenda.
Maanake Bwana anatenda.
Mwambie Bwana anatenda.
Bwana anatenda.
Ambia mwenzako Bwana anatenda.
Bwana anatenda.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Nisomee hiyo Ayubu ni 14 ama ni 7? Eh?
14.
14:7. Inasema aje? Ayubu chapter 14. That book of Ayubu. Ayubu ni Job. Job ni Ayubu. Ayubu ni Job. Haleluya. Job ni Ayubu.
Ayubu.
Haleluya.
Amen.
Kifungu cha 14. Alikuwa mahali pale ameisha. Watoto wamekufa.
Yes.
Mashamba imechomeka na moto.
Ndio.
Yale mashamba ilikuwa na ngano, ilikuwa na zabibu, kulikuwa na mifugo, kulikuwa na farasi, kulikuwa na mang'ombe, kulikuwa na makondoo, kulikuwa na mambuzi.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yote yalikuwa mahali pale yameisha.
Yes.
Nyumba zikaisha, nyumba nzuri, nyumba za kifahari.
Ndio. Yes.
Alikuwa na wasichana wazuri, akaambiwa wameondoka wote, vijana wameenda wote, mango wamemwacha, mke amemtoroka, Ayubu amebaki peke yake.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Lakini akiwa mahali pale, alikuwa kando ya jivu, kando ya jivu mahali pale, akiota moto, akaendelea kutabiri, akasema kuna matumaini, hata kama watoto wameenda, nasema kuna matumaini.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Ambia mwenzako kuna matumaini, hata kama kazi ilienda, nasema kuna matumaini.
Kuna matumaini. Hata kama kazi ilienda, kuna matumaini.
Mungu aliambia Hagai ile miaka iliyopotea, iliyokuwa na parepare na manomano na tunutunu na nyoka na wajana waganga, akasema atawaregeshea mara ndufu mara ndufu kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Huenda mahali pale miaka yako ilikuwa imeisha, ukahesabu hasara mahali pale.
Amen. Yes. Ndio.
Siku ya leo kuna revival. Ambia mwenzako revival.
Amen. Revival.
Kuanzia mstari wa kwanza. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni nyingi.
Wewe hatukufi. Enda mstari wa 7.
Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa,
Si nataka tuambie tutakufa. Sisi hatukufi. Ambia mwenzako wewe ukufi.
Wewe ukufi.
Tunataka kushia matumaini ya watu walio hai. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 7.
kwani yako matumaini ya mti ya kuwa
Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ule mti ukikatwa utachipuka tena,
ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma.
wala machipukizi yake haitakoma tena.
Yes.
Yaani ile kazi unapata haitaisha tena.
Ndio.
Ile ndoa utapokea siku ya leo haitakatika tena.
Yes.
Amen.
Watoto utapata siku ya leo hawatakuacha tena.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yaani chochote Bwana atakuregeshea, anasema hakitakoma, hakitakatika.
Yes. Ndio. Yes.
Yaani kitaongezeka, kiongezeke, kiongezeke, kiongezeke to eternity.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu bless you.
Amen.
Haleluya. Na anasema ule mtu ukichipuka, yale machipukizi.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Yakifanya nini?
Yakichipuka.
Yakichipuka.
Ndio.
Yatakuwa mahali pale yako na mazao, yatakuwa na matunda, yatakuwa na baraka, yaani kuliko ule mti uliokuwa wa kwanza.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nikitoka wanachipuka tatu.
Yes.
Sasa nilikuwa naachilia baraka ya mtu mmoja, kila mtu anaachilia moja moja, tatu mara moja.
Mara moja.
Fire zinaenda tatu.
Amen.
Pokea tatu.
Yes.
Yangu nikiwa peke yangu ni moja.
Ni moja.
Lakini wale wakichipuka vile walivyo, ule mtu ukichipuka tena
Yes. Ndio.
unakuwa na mazao, unakuwa na matunda.
Amen. Yes.
Naambiwa nikuambie chenye Bwana atakuregeshea.
Ndio.
Hakuna atakaye kupokonya.
Amen.
Akitakatika tena, akitaisha tena.
Amen. Amen.
Kama ni biashara itaendelea, kama ni kazi itaendelea, mpaka ukapata litaya wewe mwenyewe.
Yes. Ndio. Yes.
Hautafutwa kazi.
Ndio.
Nasema hautafutwa kazi mpaka mahali pale uitishe retire kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuambia nilifanya kukimbia kazi, nikuja kufanya kazi ya Mungu.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na mimi nilikwambia I have never even one day lifted my handkerchief, ni kitambulisho or ID. I've never lifted my ID kwenda kutafuta kazi kwa ngeti ya Muhindi.
Yes.
Haleluya.
Ndio.
Tangu nikuje mji wa Nairobi.
Yes.
Lakini sio kama siku ya leo nikatumikia nabii, nilikwambia kutumika bila kuwa na kinyongo.
Yes. Ndio.
Shida yako ni kinyongo.
Ndio.
Wakuja kuosha vitu ukiwa na vinyongo.
Yes.
Wakuja kuosha vitambaa ukiwa na kinyongo.
Ndio.
Wakuja pale kutoa sanaa ukiwa na kinyongo.
Yes.
Ukisema nasaidia mchungaji au nisaidie, wasaidia maisha yako.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa tu ni Mmaragoli mwenzangu na alikuwa ni watchman pale airport.
Amen.
Si watchman wa bunduki, watchman yule wa rungu. Watchman wa rungu.
Walungu.
Hata nani alikuwa afadhali Papa Silandula. Basi pesa sifa.
Amen.
Alikuwa pale airport. Jua unaona airport kuna mandege watu wazungu na kwa pale na lungu tu usiku. Na alikuwa anakuja kufanya huduma mchana. Hapo analala.
Yes.
Basi apewe sifa.
Amen.
Mimi nilikuwa naenda mahali pale asubuhi na mapema.
Ndio.
Naosha hiyo nyumba, ni nyumba ya kulalia.
Yes.
Natandika, nangojea watu, nawaombesha, nawaimbisha, naanza kuwafunza.
Ndio.
Wewe unakuja hapa unaingia kwa simu.
Yes.
Unakuja hapa unaanza kuangalia jua kule nje.
Ndio.
Unakuja hapa kutafuta mitura pale nje.
Yes.
Tunangojea pastor akuje atuongoze katika sifa.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunangojea pastor akuje atuongoze katika maombi. Huwezi kuongoza maombi. I was there in kule Ruben. Pale Ruben.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nikaongoza. Nilikuwa nauza nguo za ndani za wamama.
Ndio.
Mbao mbao kamera touch.
Yes.
Liga kama hii imekonda hii ndio nzuri ya kuuzia. Unafanyanga hivi. Au wanga wanga lakini sisi tumeona hivi. Ah. Wanakusumbuanga. Haleluya.
Amen.
Lakini ukiendea huyo ukifanya hivi atachukua haraka asione ipo na weka mfuko. Lakini wale size 10, mara extra size, mara size X, mara large, mara small.
No.
Haleluya.
Amen.
Mara anaangalia katikati, anaangalia huko chini, mara anaangalia katikati. Ah, nini unaangalia katikati? Sisi ukapalie mbele. And I was selling 12 10 shillings. I was going to Eastleigh, one dozen, nanunua 120. Nikiuza nanunua 240.
Yes.
Nakuwa na faida.
Ndio.
Lakini sio kama siku ya leo.
Yes.
Nikitoka saa 5 akaniambia mchungaji, Mungu nakubariki.
Ndio. Ndio. Amen.
Utapata kazi kubwa na utakuwa wewe ni manager.
Yes. Ndio.
Utakuwa wewe ni nini?
Manager.
Manager. Na akaniambia utajenga nyumba nzuri na utakuwa na makanisa.
Yes. Ndio.
Na mimi nikatoka nikaenda.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Pale kwa redi nakutana na shemeji yangu anafanya pale airport.
Yes. Ndio. Yes.
Kazi ya cleaning and phone. Baba yake anakaa kule Makongeni.
Ndio.
Akaniambia nimpeleke kaone baba yake kule Makongeni.
Baba yake. Yes.
Mimi sijui Makongeni ni wapi, sijui Lungalunga Road, sijui House of Maji ni wapi.
Ndio. Yes.
Mimi namfuata tu kama mjinga tu.
Ndio.
Nikiangalia tu kule kupita kumeandikwa. Ili ukiachana ni vile nitarudi.
Utarudi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukaenda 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 Lunga Lunga, House of Maji, tukaingia BAT, tukaingia Standard, tukaingia kwa leli pale. Haleluya.
Amen.
Pale mbele kulikuwa na Ibatula. Hii kampuni ya vioo. Kabla ya mie pale iko, saa iko pale Kobe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukapata muhindi pale anavuta sigara.
Yes.
Saa 6 kasorobo.
Ndio.
Akatuuliza, vijana mnataka kazi? Akaniambia, wewe si unataka kazi? Haleluya. Sasa akaniuliza, na hizi vitu zako utapeleka wapi?
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa na karatasi ya pili ile ya black.
Ndio.
Nikandunga zote wapi?
Hapo.
Hapo ndani na nikafunga vizuri. Hapo karibu kuna kichaka. Nikaangalia right, left, right, left. Nikandunga wapi?
Hapo.
Nikandunga hapo. Nichukue jioni kito.
Ukitoka.
Mimi nikafuata muhindi. Tukaenda kwa ofisi.
Yes.
Kampuni ilikuwa ni wanga wanga ndio ilikuwa inaanza. Iko na mashine moja, gari moja, kiti kimoja, kila kitu moja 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 tu.
Ndio.
Haleluya.
Yes.
Akainua katika kiti chake. Nikakalia mahali pale.
Ndio.
Akachukua karatasi, kalamu ya green. Akaandika 2 plus 2 minus 4. Haleluya.
Amen.
Na akachukua ya red. Ni jazi ile ya hesabu. Roho akanong'onezea. Hii kalamu sio ya kuandika, hii ni ya kufanya kuma.
Nyakuma.
Nikamwambia, excuse me, this one marking mark.
Maki.
Aliniangalia akacheka, akachukua karatasi kwa drawer na tukatoka tukaingia kwa factory. Nikatembea factory mzima.
Yes.
Muhindi akinitembeza, the owner of the company. Hallelujah.
Amen.